Na kufungua macho. Kuna vitu kabla haijatendeka utakuwa umeiona. Yaani naomba tu Mungu akufungue macho. Kabla wacha kuchawi umewaona. Juzi Bishop mtu aliniambia hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Mimi shuleni peke yangu ndio wananichukia. Na mimi naelewa kwa nini wananichukia. Wananichukia kunichukia. Sasa kuna siku walikaa, headmaster alikaa na walimu karibu watatu. Sema siku yenye kitu itatondekea kwa Lawrence, tutaona nani mwenye ataenda kwao kusimama naye. Wanaongea. Na mimi kabla hiyo kitu kutendeka nilikuwa nimeomba, nimeona. Sasa kuna mmoja wao akakuja kuniambia, mwingine akakuja. Naomba Mungu ataweka mtu katikati ya maadui wako. Mungu aweke mtu, malaika akae katikati ya maadui. Malaika akae katikati ya maadui. Hata wakati haupo atakurepresent, atakuletea habari kwa kila ambacho wanapanga. Na wakapanga. Sasa tukifunga shule, ikafika mahali nikakasirika. Sasa wakati wamekasirika, nikaambia Mungu, kuna mistari kwa Biblia, kuna watu usiaikosana na mtu, muombeze, achana naye. Kuna mtu unaona, let me tell you wapendwa, acha tu nikwambie, kuna watu kwa hii dunia, kuna vita zingine, kuna vita tu za kupigana nazo. Mtu anaitwa muombezi, mtu anaitwa mama mjane, mtu anaitwa yatima, mtu anaitwa huwa anasaidia wajane ama mayatima. Usiai chukua vita na huyo mtu, achana naye, achana naye, achana naye. Wakati tunaomba na tuko kwa mkutano, wakaongea, wakaongea, nikawaambia, wakamaliza, nikawaambia, wakauliza mwenye ako na kitu yoyote, na mimi nikanyosha mkono. Na nilikuwa nimeomba, nikaambia Mungu, nikienda kwa hiyo mkutano, kuna ombi Bishop huwa ananiombea baba, Mwanzo 35, utisho. Bwana asifiwe. Utisho uangukie maadui zako. Na nikaenda katika Joshua, jinsi nilivyokuwa na Musa ndio venye nitakuwa na wewe, na hakuna mtu atakayekuwa simama mbele yako as long as you are still alive. Na nikaenda kwa Zaburi kwamba watakuona na watatoka wakikuja mbele yako wakitetemeka. Sijui wewe unasoma nini. Wakati nasema nikaambia, nashukuru Mungu, wazazi wangu wako hai, watoto wetu wako hai, lakini waje niwaambie, nikawaambia waje niwaambie, mimi kwetu kwa hiyo shamba yetu na makaburi. Kama ni watoto mamanga amezika, wavulana kwa wasichana. Kama ni shemeji yangu Bishop, unakumbuka ndugu yangu mdogo alipoteza mke wake na mtoto wake kwa theater. Sasa nikaambia hao walimu, mimi kwetu hata sahi, let me tell you, wacha niwapee hii funzo. Kuna watu hata hapa kwa kanisa baba, ati kwamba Lawrence akipata changamoto ama hizi Lawrence amefiwa, wanasema wacha tuone. Wacha tuone. Wacha nikupee mfano yenye nilipea walimu mpaka headmaster akaanza tu kutetemeka hivi. Na mimi kwa roho nasema thank you Jesus. Thank you Jesus. Hatutatishwa. Hatutatishwa. Wapendwa, hatuwezi tukatishwa. Kama ni mauti, Yesu alishinda kifo. Kama ni mauti, Yesu alishinda kifo. Na niliambia Mungu, yoyote anayechimba mashimo yenyewe ataingia. Yoyote anakuchimbia kaburi. Jesus. Na niliwaambia, wacha nikwambie, ukichimbia mtu shimo, jimba lenye unajua akikuingiza ndani utatoka. Kama wewe mwenyewe utaingia ndani utatoka. Nikawaambia what is makaburi? Wapendwa, nikawaambia kwa shule tuko walimu 17. Mimi nikikufa kila mtu anatoa shilingi 1000. Nikikufa saizi shilingi 17,000 inaweza linda mke wangu na watoto. Niliwaambia hata mkikuja na wazazi na nimekufa, hamwezi mkasaidia watoto wangu. Kile kitu najua kwamba hiyo welfare yenu haiwezi ikanisaidia, haiwezi ikanitisha. Niko na Mungu Baba, niko na Mungu Mwana, niko na Mungu Roho Mtakatifu. Ati wananitisha. Nikawaambia nashangaa kila kitu huwa anachangia kwa hii shule, mbona mnanichukia? Lakini nilikuwa naelewa. Na nikawaambia nilitaka tu kuambia mjue Kwamba ninajua, mjue kwamba ninajua. Shilingi 17,000, hata mkikataa kukuja, niko na marafiki kuliko 17. Wakati nikawakumbusha, wakati nilikuwa nafanya harusi, Shikomara haikukua. Wakati nilikuwa na shida nyumbani, Shikomara haikukua. Tuko na rafiki kuliko rafiki. Philemon anasema, I have a friend who is closer than a brother. My brother, my sister, fanya Yesu akuwe rafiki yako. Fanya Yesu akuwe rafiki yako. Hawa marafiki wengine wote ni waongo na ni wanadamu tu. Lakini wakati unafanya Kristo, anasema ukilemewa nitakushika mkono. Huyo ndio rafiki. Walitetemeka. Sasa niliona, yani niliwaambia tu na nikafikiria, nikawaza. Wakati nimelala nikaambia Mungu, kuna kitu wale waombezi huwa tunasema fire versus fire, altar versus altar. Oh my God. Na anasema katika Isaya 7:7, oh, plan a thing, gather together, declare a thing against me, but it will not stand. Well, let them gather, wacha wakusanyike, wacha wapange venye Lawrence atapatwa na shida, na bado mimi naendelea. You can imagine nyoka kupatikana na iuawe. Bwana asifiwe. Bishop kama angefika nyumbani, wacha niwaambie, wakati bishop tulitoka, kuna jirani yetu akakuja hapo akaniambia sasa kesho yake, Lawrence, bwana ulimusacha kwa Kinyala, bwana wewe ni mwanaume ulimusacha. Yani tumesikia tukisikia sauti ni ya watu watano, lakini mngurumo ilikuwa ya watu zaidi ya 100. Wapendwa, my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Hey, angalia penye tumesoma. Walikuwa watu wanne. Wale wenye upooza, wenye wameupooza wanne. Lakini Mungu alifanya mngurumo. Ayayayayayayayay. Leo tukitoka hapa, my God, my God, mungurumo wa jeshi la Baba, mungurumo wa malaika anakufata kazini, anakufata kwa boma, anakutangulia jeshi, jeshi la Baba, jeshi linakutangulia. My God, angalia, angalia, tusijidharau, tusijidharau. Wapendwa, wakati Caleb anatumwa na Musa kwenda kuspy, wale wengine walijiona kama odede grasshopper, wakaona wako wachache wadogo, lakini Mungu wa Caleb akasema we are well able, we are well able to possess that land. Wacha kujidharau. Biblia inasema hao watu wanne walisema tukirudi nyuma tutakufa, ni mbele tunaenda. Wapendwa, nishatoka kwa kimila ya Wanyala, haturudi nyuma tena. Sirudi tena kwa waganga, sirudi tena kwa wachawi, sirudi tena Misri. Mbele linasonga, mbele tunaenda, Holy tunaenda, Webuye tunaenda. Hatutafunga mali hapa kwa sababu ya wakanga, tunafunga kwa sababu Baba ametupanua. Hatutakufa, hatutaishi, hatutalala njaa. Neno linaniambia mimi wala sio mkia. Neno linaniambia wewe ni wa kwanza wala sio wa mwisho. Neno linaniambia wewe ni mboni ya jicho la Baba, atakayekukuza amekuza Baba. Angalia hao jamaa wakashikana. Angalia Lawrence na angalia ukoma. Ukoma inakuanga hivi. Naweza kuwa sina mkono na niko na mguu. Huyu ako na mkono na ana mguu. Huyu ako na masikio na ana kingine. Tukishikana wote. Wakati tunashikana kwa udhaifu wetu, wapendwa, ni jeshi kubwa. Haijalishi mko wangapi. Holy mkishikana, haijalishi maadui, haijalishi ni wangapi, Kwa udhaifu wetu. Wewe na hiyo udhaifu wako, baba na udhaifu, huyu na udhaifu, na tuongeze mwingine na tuanze kwenda. Adui atasikia mungurumo, Mungu atasitisha ngurumo, adui anashikiza ngurumo. 2025 wakati tumeshikana, adui anasikia mungurumo, adui anasikia mungurumo. Wakati tumeshikana Holy Victory, adui anasikia mungurumo. Wacheni kujidharau. Hata ukiwa kwa boma, wewe tu na watoto wako na mke wako, hata kama hakuna Bwana, wacha kujidharau. Anasema wawili watatu wanapokusanyika, niko miongoni mwao. Na anasema huko, hata ukiwa peke yako, anasema hauko peke yako. Mungu Baba na Mwana wako na wewe, malaika wako pamoja na wewe. Usisema hutashinda misingi ya kwenu. Huyu Lawrence hakuwa anachukana na Pastor Lucas. Mungu alimsaidia akakuja Kaburengo. Nilianza kidogo. Nilianza kidogo. Usidharau mwanzo mdogo. Waoni msidharau. Hii mwanzo mdogo msidharau. Nimekuwa nikiambia Pastor Tom, angalia mwanzo mdogo. Parking magari imefika 2. Pikipiki ni zaidi ya 5. Wapendwa, hiyo ni mwanzo. Kuna magari mnatafuta parking. Wakati inafika mnatafuta kiwanja ya parking. Kuna wakati inafika pikipiki zitajaa mahali hapa, magari inajaa mahali hapa. Nimeambia Mungu, hii namba ya pikipiki na magari iendelee tu kusitisha. Hii mwaka siwaje magari ingine 3 iongezeka hapo. Siwache mapikipiki iongezeka hapo. Oh Jesus. Angalia, wakati wale walemavu walisema Mungu huwa atende tu miujiza. Alisema if you are willing you will eat the goodness of the land. Wakasema mama, tuko na hiari ya kwenda. Wakati walianza tu step 2, pap, Mungu naye akastangulia ta. Wapendwa, anza, wacha kuogopa. Anza hiyo biashara, wacha kuogopa. Anza hiyo biashara. My God. Oh my God. Nasikia Mungu anasema kuna mtu umeogopa kuanza hiyo kitu. Anza hiyo kitu. Wacha kuogopa. Anza hiyo biashara. Anza hiyo nyumba. Umepostpone muda mrefu. Anza. Oh my God. Kuna hapa na umeogopa harusi. Waitisha komiti. Sisi tulianza bila na sasa tuko na watoto. Anza hiyo komiti. Anza hiyo mipango. Wakati utaanza, Mungu ataona nia. Wakati utaanza, Mungu ataona nia. Sikia, kuna mtu hapa umekuwa ukitamani hiyo shamba. Kuna mashamba huko kwetu nyumbani. Niliweka roadblock haiwezi ikauzwa. Niliweka roadblock. Huwa nikifika nyumbani nafanya uchawi, natoa viatu, natoa socks, saa 6 usiku nimeamuka. Rabakata maka alekete mokata ribokata alekete. Chenye nilisema nitanua shamba Kameka, nitanua shamba kwa watoto. Lakini unaona kwetu penye tumezaliwa kuna watu lazima nihamishe. Watajuaje Mungu wa Lawrence? Kuna watu lazima tu nihamishe. Kuna watu tu lazima nihamishe. Na nikitaka kukuambia lazima wahame mama, angalia Steve yenye Mungu anafanya. Hawawezi wakaniuzia mimi. Already washauzia watu wengine. Na wenye wameuziwa hawajakuja kuchenga. Wakati na tena wamefanya baba yangu ndio caretaker wa hiyo mashamba. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Hey! Jesus. Jesus. Toka hapa ukienda nyumbani, zunguka kwa hilo shamba. Zunguka kwa hilo shamba. Zunguka kwa hilo shamba. Jesus. Jesus. Kuna watu tu nyumbani lazima nihamishe. Wakati nitaichukua na naenda kujenga, naambianga watu, nimekuambia anza kuona maono. Niliambianga wanafunzi wangu kwa darasa mpaka wanacheka baba. Naambia nitajenga nyumba Bedroom 14. Na kwa sababu napenda kuogelea swimming pool ndani, nitajenga nyumba. Nitajenga nyumba. Na najenga swimming pool naweka hapo kwa balcony. Wakati naogelea naona venye dunia iko. Nitajenga nyumba 14. Wakati unakuja kwangu, sio lazima nikupeleke kwa ndugu yangu ulale huko. Nitajenga nyumba. Na hiyo nyumba nikiangalia shamba yetu ni ndogo. Ndio maana lazima nihamishe watu. Jesus. Now let me tell you, what you see is what you possess. Babangu, mamangu, what you see. Juzi hao watu wakati deputy wananipangianga mabaya, wakatoa advertisement ya NEC. Walimu wenye watakuwa wanaenda ku advertise kusaisha NEC December kama tumefunga. Haya, wakaenda, ilikuwa inahitaji recommendation ya mwalimu mkuu. Sasa wengine wakaenda wakapewa recommendation. Mimi kwenda lini watu wasema, wewe unataka kuapply. Wapendwa, hao watu unajua mbona wanakuchukia? Wewe ni nuru. Usishangae mbona wanakuchukia. Wataendelea tu kukuchukia. Yesu mwenyewe alisema, kama walinichukia, wewe ni nani? Jiandae. Lakini akamalizia akasema, be confident I have overcome the world. Tuka-apply, tulikuwa watano. Nikiwa mahali tulikuwa tunaomba mahali baba, mama mmoja roho wa Mungu akamshukia. Akaniambia, Lawrence, kuna kitu umeapply, lakini angalia, hii ndio yenye iko. Hao watu wamesimama kwa mlango, hawataki upite. Uko ndani ya nyumba, lakini wamesimama kwa mlango. Na akaniambia hivi, hata kama wamesimama kwa mlango, uzuri nyumba iko na madirisha. Tutapita hata kama ni kwa dirisha, watatuona nje. Wapendwa, wakati risasi imetoka, out of 5, ni Lawrence ambaye alikuwa wa mwisho kwa apply. Ni Lawrence peke yake. Huyo Mungu ambaye anafanyia Lawrence, huyo Mungu wa Pastor Lucas, huyo Mungu. Na nikanyamaza tu. Walikuwa wanaulizana, hawajatuma. Na unajua kuna msichana hapo, headmaster huwa anamvizia. Kuna mtu alikuwa ananiambia guiding and counseling. Kuna principal baba namjua. Rafiki yangu aliniambia, tumekuwa naye kwa mfungo Friday, tulikuwa naye tukiomba. Akaniambia, naona Mungu anakukuinua. Siku moja utakuwa principal. Naona Mungu anakupea pesa. Lakini nataka uangalie. Pesa na mamlaka huwa inakuja na majaribu yake. Hakikisha kwamba usiaiacha Mungu. Hakikisha kwamba usherati isikumalize. Bwana asifiwe. Aliniambia hakikisha. Na naambia wapendwa, wakati hiyo barua ilitoka, ni mimi nikanyamaza. Wanajiulizana. Huyo msichana headmaster alikuwa amemwambia, wewe apply tu, nitapika simu, lazima watakuchukua. Sisi tuko na simu inaitwa Jeremiah 33 verse 3. Call unto me and I will answer and I will show you. Hiyo inaitwa direct line ya mbinguni. Jeremiah 33 verse 3. Niite nitaitika na nitakujibu na nitakuonyesha mambo makuu. Sasa mimi nikanyamaza tu. Wanaulizana, hata mimi nasema, ama system iko pole pole. Sasa nikatime siku ya kufunga. Na nikamwambia, naona hapa message. Sasa tukiwa kwa meeting. Na hiyo message ilikuja like 10 days ago. Naona hapa message. Nashukuru Mungu nimekuwa shortlisted. Niliona tu watu. Mapendwa, naomba Mungu atende jambo hii mwaka watu washutuke. Mungu atende jambo hapa Holy Victory kwa maisha yako. Ilifaa nikuja hapa tarehe 13 next Sunday. Nikamwambia baba, hiyo tarehe 13 ndio tunaanza training Nairobi. Sasa nitakuja hii. Nitakuja. Tarehe 13 tunaenda training for 2 weeks. Na wakati naenda siendi tu training, naenda for promotion. Naenda kuwa team leader. I don't go as an ordinary. Mimi ni mpaka mafuta. Mimi ni wa baba. Jesus. Angalia Haruni. Haruni fimbo yake iliweka pamoja na rungu zingine. Asubuhi iliamuka fimbo ya Haruni imechipuka. Naomba maisha yako ichipuke. Naomba biashara yako ichipuke. Naomba kazi yako ichipuke. Hata kama sisi wote ni Wakristo na tuko na makanisa, Tuko na kanisa tofauti ya kanisa. Akaambia Paul, separate for me Paul and Silas. Kuna mtu anakuwa separated. Angalia nikimalizia. Hao jamaa wakati walishikana, Mungu akamultiply hatua. Wakafika katika kambi ya adui. Wakati walifika, walitangulia wakakula. Wapendwa, ukibarikiwa wacha kuwa maskini jeuri. Nunua tu hata samaki, kukaa nyumbani ukule. Hizi shida zenye kama sio prayer and fasting. Wapendwa, nunua tu hata kama ni maini ukule. Umeng'ang'ana ya kutosha. Wakati Mungu anakubariki, wapendwa, pelekako bibi outing. Peleka watoto wako outing. Wapeleke waende waokelee. Wapeleke bahari huko waone bahari inakaaje. Wasikuwe tu wakiona kwa TV. Wapeleke hapa Kisumu. My God, let me tell you. Hauna maisha ingine. Wamama msichape wababa, msilete shida nyumbani nikishatoka hapa. Angalia, unaona, let me tell you. Na hii kitu ndio nimepanga. Na hii kitu ndio huwa nafanya na mke wangu. Wacha ukipata hiyo mshahara, sema tu bibi yangu na kuni imemchosha. Yaani tu chuma, wacha tu mke na waambie mjiandae leo sapa tupike kwa hii nyumba. Mnaenda hapa light na mnaenda kwa hoteli Pan Paper. Waite leta tu, ukitoka hapo na unaitisha hata taxi na inakupepa unafika na unalala. Wapendwa, hizo ndo baraka. Abu, hii vitu wacha. Hii shida yenye umepitia na shemeji. Wakati unapata kazi moja kila siku tu ni kuomba kanisani. Chukua shemeji na watoto. Wapeleke Kitale, wapeleke Eldoret. Ule ushipe. Hata unaona, let me tell you, venye huwa wanashinda shetani. Na ukitoka huko umechukua taxi. Una time saa 1, saa 2 wakati watu wote wamerudi kwa boma. Wataona tu mataa ndrrr inaingia. Unatoka ndani na toothpick. Mama shika. Watoto kama ni wangu Favor ameshika watermelon. Testing ameshika smoky. Wakati wanaingia bado naendelea. Hey! Tisha adui. Unaona? Angalia hapo penye umesoma Biblia imesema aje? Hao jamaa wakati walipata zile tent wakaingia, walianza na kukula na kukunywa. Wapendwa, walianza kukula. Bwana, nimeomba prayer and fasting ikifika mahali kula hizo hapo. Wapendwa, hizi vitu watoto wangu napendaga the huwa wanafanya mama. Chochote wakiona chenye kina advertisiwa kwa TV, baba utaninunulia hiyo, nasema ndio. Baba utanunua hiyo, ndio. I'm a father. Na wakati pesa inapatikana, enda nao supermarket. Wakati unaenda kununua sukari, weka tu shilingi 1000 ama 2 kando. Niko na mtoto akiingia, yeye wacha tu aokote zako, aokote zako akiweka. Hiyo ndio watoto wabarikiwa. Wacha watoto wakule. Wamekula mapuoni, wamekula miwa, ati una save. Wapendwa, una save nini wewe?